Yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa ya Mod Tz. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania. Kama kawaida siko peke yangu, niko na Side Boy. Yeah, karibu sana Side Boy.
Asante sana Mudi, huko na Side Boy Bakivoko.
Twende kazi. Leo kuna kitu kipya nasikia huko.
Bwana, tunaenda kuangalia mambo mazuri ya Yanga.
Wanaita wenyewe kubwa kubwa kuliko.
Kubwa kuliko. Umeona bwana?
Imetikisa jiji leo.
Bwana, kubwa ilikuwa kubwa kuliko ile.
Ile ni kubwa kuliko, ile ni kubwa kuliko, ni zaidi ya kubwa yani.
Nimemwona Dr. Jakaya pale.
Ukimwona Jakaya yupo.
Waziri mkuu. Kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Yupo.
Mzee Kilomoni.
Na yupo.
Hata Kilomoni.
Kweli ilikuwa kubwa. Kweli haki ya Mungu ilikuwa kubwa.
Haki ya Mungu. Alienda kutoa kopi ya Simba rais kule ya hati. Au ufanyaje pale?
Twende kazi.
Bwana, Yanga wamefanya tukio zuri sana la kunini ile ni harambee ya kufanya finishing ya usajili na mambo mengine ambayo ya kuendesha pesa za kuendesha klabu
Ndio maana nakwambiaga yani ligi ya Tanzania itabaki kuwa bora.
kuwa bora.
Kuwa bora yani ina vitu vya pekee yani vya kipekee kabisa.
Kuwa bora na vitu vya pekee na
Ligi ya Tanzania ni ligi ya kipekee yani.
na vile vile inaonekana kweli hii timu ni timu ya wananchi. Bwana, wananchi walikuwepo pale.
Nimeamini kweli hii ni timu
Umeona? Ya wananchi. Unaona bwana?
ndio
Mpunga umepatikanika wa kutosha.
milioni 920 nasikia.
Umeona bwana?
Ndio.
Na nahisi kuna ahadi ambazo zimetolewa mpaka bilioni 1 itakuwa imefika.
Itafika. Hiyo ndio timu ya wananchi.
Itafika. Umeona pale Rostam katoa milioni 200. Rostam Aziz 200.
Milioni
Umeona bwana?
yes.
Alafu kuna boss mmoja wa GSM kampuni yale katoa milioni 300.
Ndio. Kazipo.
Umeona bwana?
Msimu huu tutarajie mambo makubwa, tutarajie mambo makubwa.
Alafu unajua kilichofanyika kwa Fei Toto waziri wa mambo ya ndani kipindi kile, Mwigulu Nchemba alimnunua Fei Toto pale akamweka pale Yanga, anamnunua tena na mwingine wa hapa ndani, atamnunua, ameahidi kumnunua mwingine wa hapa ndani.
Ndio? Yeah. Anamweka tena.
Unaona bwana?
Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa sana
Oh, bwana, Yanga tunapozungumzia Yanga, Yanga ndo mambo safi.
kwa msimu huu.
Yanga kwanza hawana bla bla. Yanga wana hadi hadi kama si vipi, si saa ngapi, hawana mambo ya saa saba.
Naona hadi.
Tena wengine mambo ya saa saba wengine inawashinda.
Hapo nataka ugusa watu fulani sasa hapo. Hapo nataka ugusa watu fulani sasa.
Sikiliza. Unajua Yanga wanaenda kwa vitu ambavyo wanakupa kabisa kitu kilichoiva. Hawana bla bla.
Au kwambii saa 7 sijui.
Sijui saa ngapi, si nini. Umeona?
Lakini leo kwa nini siku ya leo haijafika saa 7?
Saa saba.
Leo Jumamosi.
Ile Jumamosi saa saba ilifika.
Lakini mwana sijaona saa 7 nini.
Ile timu nahisi ina mipango mingi sana.
Na mipango mingi baba.
Inakuwa na mipango mingi, aiza mipango inachelewa.
Au nilikaa kwenye kijiwe fulani hivi. Nasikia yule alosinya pale Yanga leo. Unaitwa nani yule?
Yule Juma Balinya.
Nasikia ilikuwa tangazo leo saa 7, sasa akasinya kule tena.
Oh.
Dodoso hizo. Si unajua tena watani watani.
Yametokea Mbuyu Twite.
Watani hao. Si mbona saa 7 imepita leo?
Oh. Saa saba kweli leo tumeangalia vipi saa saba, hadi saa saba
Kimya kimya. Imepita.
au labda mzee Kilomoni amesababisha masaa, sasa tunasubiri masaa saa 7 au saa 42.
Hadi leo mimi nasubiri tu saa 7 bado. Saa 7 bado.
Hawa Simba kweli tuwaamini sasa kweli?
Tuwape muda.
Simba.
Tuwape muda. Wanakwama wapi?
Au Kilomoni. Lakini Kilomoni anataka nini Simba? Lakini Kilomoni jamani, Kilomoni.
Wanadai ndo mwenye Simba yake.
Ile timu yote ni ya Kilomoni.
Twende kubwa kuliko.
Bwana, kubwa kuliko pesa kubwa nyingi zimetolewa. Sio pesa kubwa, yani pesa ninakokuwa kubwa au nyingi.
Pesa nyingi, hata ukisema kubwa. Pesa ni nyingi.
Pesa ni kubwa au nyingi?
Pesa ni kubwa.
Pesa kubwa.
Pesa kubwa tu. Yaani ukiwa na pesa, pesa kubwa. Tuseme
Bwana, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa kiwanja Kigamboni cha Dar es Salaam Young Africans.
yule ne ni Yanga ule.
Mkuu wa mkoa ni Simba sasa yeye si mtawala.
Akatoa kiwanja tu.
Katoa kiwanja.
Kweli hii timu ya wananchi. Ndio naamini.
Unaona, yote timu ya wananchi. Unaona
Kwa hiyo unaweza ukaniambia hata Simba wote ni wananchi.
Simba.
Au Simba sio wananchi wale?
Simba unajua Simba bwana. Lakini hapa ni Yanga tu ya wananchi. Wala Simba samani. Leo ni Yanga tu wananchi jamani.
Leo tunaongelea Yanga ya wananchi leo.
Wananchi. Simba tuseme labda wekundu wa Msimbazi.
Wekundu wa Msimbazi, lakini sio wananchi wa Tanzania.
Wewe unataka mimi nifuate washabiki wa Simba hivi unataka ni unatafuta nini?
Siaje tu.
Mbona wewe unakuwa kama Kilomoni tena?
Bana, hii leo siku ya leo
Bwana, sikiliza Mudi.
yes.
Yanga wamefanya kitu kikubwa. Umeelewa eh?
Kubwa sana, yes.
Kitu kikubwa.
Ndio.
Pesa imepatikana.
Ya kutosha.
Usajili unaenda vizuri.
Unaenda vizuri.
Yule striker ana magoli 19.
Ana magoli 19 katika ligi ya Uganda.
Ya Uganda na alikuwa anachezea Polisi.
Polisi. Yes.
Magoli 10 na ngapi?
19.
19.
Anayemfuata hivi nani huyo? Au hajasajiliwa huyo?
Kuna bwana mdogo mmoja hivi anaitwa Nelson Senkatuka.
Anaitwa Nelson. Ana magoli naye mangapi?
16 tu.
16. Naye hajapata timu Bongo hapa.
Unaona? Hapo sasa ndo kama nao kwa Simba walikosa kwa yule basi ndo huyo.
Wamchukue na huyo.
Bwana Simba mchukueni Senkatuka bale, naye ni mfungaji bora na yeye wa pili.
Wa pili ana magoli yake 16.
Mwambulie hata huyo. Ili atambulishwe saa 7. Bwana Simba bwana, haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Unakuja kuona lile tamasha lenyewe lilihaliliwa vizuri, lilisimamiwa vizuri kabisa.
Yes. Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Jakaya katoa hapo kama milioni 10.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri Mkuu katoa kama milioni 10.
Ndio.
Wadau hapa na pale nao wametoa milioni 1. Yaani kwa kifupi pesa imechangwa nzuri na inaweza kufika kwenye bilioni 1.
Yes. Tuwapongeze sana.
Tuwapongeze Yanga, wamefanya vizuri na hii sasa inaenda kufanya finishing ya usajili ambayo unaweza kusema kwa msimu ujao Yanga watafika mbali kiukweli.
Kwanza niwapongeze kwanza msimu ujao kwanza wanaingia katika kombe la klabu bingwa Afrika.
Watafika mbali.
Kwa hiyo kwa kujiandaa kama huku kutaleta chachu kubwa sana hapa Tanzania.
Chachu. Na itakuwa timu ambayo itatoa upinzani. Yanga msimu ujao itakuwa timu ya kuogopeka.
Itatoa upinzani mkubwa sana.
Itakuwa timu ya kuogopeka. Yaani na tutoe tahadhari kwa timu ambazo zitakutana na Yanga msimu ujao.
Watateseka, watapata tabu sana.
Wajiandae kwa kweli.
Na kwa mfano si unaangalia hata msimu uliopita Yanga ilikuwa na hali mbaya ya kiuchumi, lakini cheki yani hata mkikutana nayo bado wanakaza.
Ngumu. Lakini cheki. Si yani Yanga hii sasa Kiukweli naona kabisa Yanga wanaenda kuwa timu ambayo ni ya tishio ikiwa hivyo hivyo inachangiwa na wananchi.
Je, kwa Yanga hii tutarajie nini? Tutarajie nini kwa Yanga hii sasa?
Mwekezaji mwananchi
Mwekezaji mwananchi ya wananchi.
ni mwananchi na timu ya wananchi.
Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa sana.
Mambo makubwa sana. Hatutaenda mbali sana, hatutaenda mbali sana.
Yes.
Tuseme Yanga tu wamefanya jambo zuri, tutawapongeza hapa, tuwapongeze.
Tuwapongeze. Ila siku ya leo mimi naona ilivyofika saa 6 ikaingia saa 8.
Yanga tuwapongeze.
Au unaonaje? Siku ya leo ikaingia saa 8.
Saa 6 ya saa 8.
Haina saa 7 siku ya leo.
Sasa kweli lakini si tuamini tena, anasema Simba Simba Sport wanasema wanadondosha saa 7
Tuwape muda, tuwape muda. Tuwape muda. Wanadondosha saa 7.
leo lakini siku ya leo ya Jumamosi haina saa 7.
Ndio. Haina saa 7 hii siku.
Marusaa imeruka.
Yameruka.
Haina saa 7. Kesho saa 7 itakuwepo, Jumapili saa 7 itakuwepo.
Tuwape muda, kesho saa 7 itakuwepo.
Itakuwepo.
Tutarajie kitu kikubwa tena.
Na itakuwa labda na wenyewe kubwa kubwa au ya wastani au ndogo ndogo. Lakini bwana ulikuwa na mimi Side Boy Back Vocal.
Yes, uko na Modizo hapa. Kama kawaida tena.
Mod Tz. Mambo yale yale manne.
Manne tu.
Manne tu. Unaona, unajua leo tungeenda mbali zaidi, langu ya tuishie hapa kwanza.
Leo tunaishia tu hilo kubwa kuliko.
Kubwa kuliko tunawapongeza tu.
Tumeiona, tunawapongeza.
Alafu piga makofi, wapongeze.
Wapongeze Yanga.
Dar es Salaam Young Africans tunawapongeza sana. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Meet.
Unaona eh?
Ndio.
Hadi muda mwingine, mimi na Mod Tz tunasema bye bye.
Bye bye.